Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza ni muktasari wake. Watu 16 wauawa baada ya kombora la Urusi kulipiga jengo la maduka katikati mwa Ukraine. Viongozi wa G7 wajadili ukomo wa bei kwenye bidhaa za mafuta kutoka Urusi. Na Ethiopia yakanusha madai ya Sudan kuwa iliwaua wanajeshi wa Sudan na raia. Habari kamili. Kiev. Kombora la Urusi lililolipiga jengo kubwa la maduka ambalo lilikuwa limefurika watu katikati mwa Ukraine limewaua watu 16. Viongozi wa kundi la nchi saba tajiri duniani G7 wanaokutana hapa Ujerumani wamesema tukio hilo ni uhalifu wa kivita. Wameapa kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin na wote waliohusika watawajibishwa kwa shambulizi hilo la mji wa Kremenchuk. Ukraine imeituhumu Urusi kwa kuwalenga raia makusudi. Rais Volodymyr Zelensky ameliita shambulizi hilo kuwa ni moja ya vitendo vikubwa kabisa vya kigaidi kuwahi kufanywa katika historia ya Ulaya. Katika mashambulizi mengine tofauti, makombora ya Urusi yaliwaua karibu raia wanane wakati walikichota maji katika mji wa mashariki wa Lysychansk, na shambulizi mjini Kharkiv liliwaua watu wanne na kuwajeruhi wengine 19. Berlin. Viongozi katika mkutano wa kilele wa kundi la nchi saba tajiri duniani G7 unaoingia siku yake ya tatu na ya mwisho hapo Ujerumani wamepiga hatua kuhusu kuweka ukomo wa bei kwenye bidhaa za mafuta kutoka Urusi. Hatua hiyo inajiri wakati viongozi wa ulimwengu wakitafuta mbinu za kuzuia mapato ya nishati ya Moscow. Mipango mipya ya vikwazo vilivyoimarishwa ambavyo vinaathiri sekta ya mafuta na jeshi la Urusi ilitangazwa wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiuhutubia mkutano huo hapo jana kwa njia ya video. Alitoa ombi kwa kundi la G7 kutoa msaada wa mifumo ya ulinzi wa mashambulizi angani, uhakikisho wa usalama, kusaidia katika uuzaji wa nafaka iliyokwama kwenye bandari za Ukraine, vikwazo zaidi dhidi ya Urusi na msaada wa kuijenga upya Ukraine. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani ndiye mwenyeji wa mkutano wa kilele wa G7 mwaka huu katika milima ya Bavaria pamoja na viongozi wa Uingereza, Kanada, Ufaransa, Italia, Japan na Marekani. Viongozi wa Afrika Kusini, Senegal, Argentina, India na Indonesia pia wanahudhuria. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg ameyapuuzia matarajio ya kupatikana mafanikio kabla ya mazungumzo na Uturuki kwenye mkesha wa mkutano wa kilele wa NATO unaoanza kesho. Uturuki inaendelea kulipinga ombi la Sweden na Finland kujiunga na muungano huo wa kijeshi. Akizungumza mjini Brussels hapo jana, Stoltenberg alisema hawezi kutoa ahadi kabla ya mkutano wa leo wa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na rais wa Finland Sauli Niinisto na waziri mkuu wa Sweden Magdalena Andersson. Viongozi hao wa Finland na Sweden watakutana na rais wa Uturuki mjini Madrid katika siku ya kwanza ya mkutano wa kilele wa siku tatu wa NATO, huku nchi hizo mbili za kaskazini mwa Ulaya zikiendelea kushinikiza kesi yao ya kutaka wanachama wa jumuiya hiyo dhidi ya upinzani wa Ankara. Caracas. Mjumbe wa Marekani anayehusika na masuala ya mateka Roger Carstens na balozi wa Marekani James Story wamekwenda jana mjini Caracas kwa mazungumzo na maafisa wa Venezuela kuhusu raia wa Marekani wanaoshikiliwa nchini humo. Ziara ya awali ya Carstens mwezi Machi akiwa sehemu ya ujumbe wa ngazi ya juu wa Marekani ilipelekea kuachiwa wa Marekani wawili waliokuwa wanashikiliwa nchini humo, lakini karibu wafungwa wanane na wa Marekani bado wanashikiliwa. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro alifichua ziara hiyo hapo jana akisema maafisa wa Marekani walikutana na mkuu wa bunge la nchi hiyo linalodhibitiwa na serikali Jorge Rodriguez ili kuendeleza mazungumzo yaliyoanza Machi, lakini hakutoa maelezo. Duru zinasema ajenda ya mazungumzo ya jana ilijikita kwenye masuala ya kibinadamu na haikujumuisha mafuta ya nchi hiyo ambayo imewekwa chini ya vikwazo vya Marekani tangu mwaka 2019. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Addis Ababa. Ethiopia imepinga tuhuma za Sudan kuwa jeshi lake liliwakamata na kuwaua wanajeshi 7 wa Sudan na raia mmoja, na badala yake kusema mauaji hayo yalifanywa na wanamgambo. Vurugu kati ya nchi hizo jirani zimezuka katika miaka karibuni kuhusu eneo la mpakani lenye rutuba la Al-Fashka ambalo linagombaniwa. Wizara ya mambo ya kigeni ya Ethiopia imesema ukweli kuhusu tukio hilo umepotoshwa na kuwa vifo hivyo vilitokana na ghasia kati ya wanajeshi wa Sudan ambao imesema walifanya uvamizi katika ardhi ya Ethiopia Na wapiganaji wa eneo hilo. Imesema tukio hilo litachunguzwa. Wizara ya mambo ya kigeni ya Sudan ilisema wanaume hao walikamatwa katika mipaka ya Sudan mnamo Juni 22 na kupelekwa Ethiopia ambako waliuawa, huku ikiituhumu Ethiopia kwa kuionyesha miili yao hadharani. Wizara ya mambo ya kigeni ya Sudan imesema inamwita balozi wa Ethiopia mjini Khartoum na kumwita nyumbani balozi wake kutoka Addis Ababa kwa majadiliano. Umoja wa Mataifa. Mkuu wa masuala ya kisiasa wa Umoja wa Mataifa ameyahimiza makundi pinzani ya Libya kukubaliana kuhusu hatua zinazosimamia kipindi cha mpito kuelekea uchaguzi wakati wa mazungumzo yatakayofanyika jijini Geneva wiki hii. Rosemary DiCarlo ameelezea matumaini kuwa hatua hiyo itasaidia kufanyika haraka iwezekanavyo uchaguzi uliosubiriwa kwa muda mrefu. Ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa wakati wa mazungumzo ya Cairo kuanzia Juni 12 hadi 20, pande pinzani za Libya zilifikia maelewano mapana kuhusu vifungu vingi tata katika katiba inayopendekezwa. DiCarlo amesema mkutano huo wa Cairo ulikuwa wa kwanza kuona wajumbe wa bunge la Libya lenye makao yake mashariki mwa nchi, baraza la wawakilishi na baraza kuu la taifa lenye makao yake magharibi mwa nchi wakibadilishana maoni mazito kuhusu pendekezo la katiba tangu ilipoidhinishwa mwaka wa 2017. Rabat. Maafisa nchini Moroko wameanza kuwafungulia mashtaka wahamiaji 65 walioungana na jaribio la halaiki la kuingia katika eneo la Uhispania kwa kukivamia kituo cha mpakani. Tukio hilo la Ijumaa lilisababisha vifo vya wahamiaji 23. Karibu wahamiaji 2000 walishiriki katika jaribio hilo na kuzusha vurugu na vikosi vya usalama vya Moroko pamoja na walinzi wa mpakani wa Uhispania katika eneo la Melilla ambapo karibu watu 100 walifanikiwa kuingia. Umoja wa Afrika umeelezea kushtushwa na kile ulichokiita kuwa ni kudhalilishwa kwa wahamiaji na ukadai uchunguzi ufanywe mara moja. Moroko na Uhispania zimekanusha kutumia nguvu kupita kiasi. Duru ya mahakama imesema wengi wa wanaofunguliwa mashtaka wanatokea Sudan na wanakabiliwa na mashtaka ya kuwasha moto, kuvishambulia vikosi vya usalama na kuwezesha kuvuka mpaka kinyume cha sheria. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Baki nasi.